Kwenye shule zote za kitaifa. Huyo jamaa mmoja ndio nilikuwa nimeona yuko nao.
Wakiendelea hapo chini ya mikono ya wakoloni.
Yuko Bunge
Kwa hiyo ni kutoa mchango wetu katika kutafuta uhuru na ukombozi wa taifa letu
60 600, wengine wote 70 200 ndio hivi, afu wachache.
Na mchango wetu unaendelea kutambulika na tunatambua ulimwengu wote unaendelea kutambua mchango wa taifa letu katika ukombozi wa taifa letu. Falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Msanga mmoja nimemuona mara.
Lakini pia falsafa ya Mwenge wa Uhuru pia imetusaidia katika ujenzi wa sera madhubuti za taifa letu za mambo ya nje ambazo zinaelekeza kutofungamana na upande wowote ule, jambo ambalo linaendelea kuletea heshima kubwa sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ulimwengu wa kidiplomasia pamoja na mahusiano ya kimataifa.
Huyu jamaa sasa sasa atembea na ile mbunge.
Na matokeo yake hata leo tumepita katika ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa kizuri ambacho kimejengwa na wenzetu wa UNICEF. Hayo ni mahusiano ya kimataifa ambayo falsafa ya Mwenge wa Uhuru iliasisi kupitia kutokufungamana na upande wowote. Matunda yake na matokeo yake tunayaona hata leo. Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru. Kwa ujumla wake, falsafa ya Mwenge wa Uhuru ndio iliyopelekea kupata ushindi juu ya masuala ya maradhi, ujinga na umaskini. Na kwa pamoja haya yote yametusaidia katika ujenzi wa uchumi wa taifa hili, ambapo tumeendelea kupiga hatua kwa hatua, na hata sasa tuna uchumi imara, ambapo vipimo vyote vya kimataifa ambavyo vinapima ukuaji wa uchumi vinaendelea kutambua kwamba Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Hayo yote yanatokana na falsafa ya
Huyu jamaa ana shida yani.
Mwenge wa Uhuru.
Huyu jamaa anayepiga picha
Nimetaja kwa muhtasari mambo ambayo ni matokeo ya falsafa ya Mwenge.
miaka 5 na mshahara wake. Huyu jamaa tena akigombea tena labda tena mbunge tena miaka 5.
Lakini ya kwamba falsafa ya Mwenge wa Uhuru kutokana na matokeo yake chanya ipo tija ya kuendelea kuenzi falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Tayari ana familia. Maana miaka 5 mwashuni
Lakini tusiishie kwenye ujenzi, bali pia michongo,
miaka 5 nampiga picha mbunge. Haya, tuashumu anakosa ubunge anakuwa waziri.
ili sote kwa pamoja tuweze kutambua falsafa hiyo, lakini pia tuweze kupata matunda yake falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Haya, tuashumu labda anakosa vyote. Unaambia blaza, nitafutie basi mchongo kwa rafiki yako mbunge.
Na katika kutambua hilo, serikali ndiyo maana ikaamua Mwenge wa Uhuru ukimbizwe kote nchini kila mwaka, na mbio zake zilianza pia mwaka 1964.
Kuna watu wana bahati.
Kwa hiyo sasa tunatimiza pia miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa katika mwaka wetu wa 2024 tunatimiza miaka 60 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, zao la falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Tunatimiza miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zao la falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia tunatimiza miaka 60 ya mbio zenyewe za Mwenge wa Uhuru. Lakini pia tunatimiza miaka 25 ya jubilei ya kumbukumbu ya kifo cha Baba wa Taifa ambaye ndiye mwasisi wa falsafa ya Mwenge wa Uhuru.
Huu ni uwanja.
Kwa mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka huu ni za kipekee kabisa, mambo ya kipekee ambayo yanaambatana na falsafa ya Mwenge wa Uhuru kama ambavyo nimetaja.
Majamaa hapa mazoezi.
Kama nilivyoeleza, Mwenge wa Uhuru unapokimbizwa kote nchini, upo ujumbe mahususi ambao serikali inatamani wananchi wake wausikie, wautafakari na kisha kutekeleza kwa vitendo. Katika mwaka wetu wa 2024, ujumbe mahususi wa mbio za Mwenge wa Uhuru unahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa. Mwenge wa Uhuru oye! Dodoma safi! Sote tunafahamu ya kwamba hapo baadaye mwaka huu mwezi Oktoba tutakuwa na tukio la kikatiba na la kidemokrasia, na tukio hilo ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuchagua viongozi ambao watakwenda kusimama na wananchi katika ngazi ya awali kabisa ya madaraka kwa umma ndani ya taifa letu. Katika maeneo haya ya mjini tunakwenda kuchagua wenyeviti wa serikali za mitaa, tunakwenda kuchagua wajumbe wa kamati za mitaa. Ni viongozi wa muhimu kwa sababu ndio ambao watakwenda kusimamia masuala ya amani, utulivu na usalama katika maeneo yetu, lakini pia ndio viongozi ambao watakwenda kusimamia na kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo. Sababu ni dhahiri kwamba hakuna shughuli yoyote ya maendeleo ambayo itafanyika na isifanyike katika ngazi ya mtaa, ambayo kiongozi wake ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa akisaidiana na wajumbe wa kamati ya mtaa. Kwa ni viongozi wa muhimu. Na kuelekea katika uchaguzi huo, ili kupata tija ambayo imekusudiwa na serikali, tunaendelea kuwahimiza wananchi na kuwakumbusha mambo mahususi na ya msingi ya kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yaliyokusudiwa. Kwanza, wale wote wenye sifa lakini wenye nia waliotafakari kwa kina Kuanza kutolewa, waende wakachukue fomu kupitia vyama vyao vya kisiasa na baadaye waende wakachukue fomu za serikali ili kuomba ridhaa ya wananchi ya kuwa viongozi. Kwa hiyo usisite wakati ukifika, ukiwa mtu ambaye kioni unajijenga, nenda ukachukue fomu ombe ridhaa ya wananchi ya kuwa kiongozi. Vijana pamoja na wanawake, tunaendelea kuwapa msisitizo wa kipekee kabisa, nendeni mkachukue fomu, hamna haja ya kuogopa. Bora una sifa na uwezo, nenda kachukue fomu uombe uongozi wa wananchi, wakuchague, wakuridhia, uweze kushika madaraka.
Kwa hiyo upitishe hivi na
Lakini pia wakati wa kampeni utakapofika, sote kwa pamoja tunaendelea kuhimizwa kujitokeza katika maeneo yote ambapo kampeni itakuwa inafanyika.
hapa tuondoke.
Twende tukawasikilize wagombea, tusikie sera zao ni zipi, mipango yao ni ipi, maono yao ni yapi ambayo wameeleza wananchi, endapo watapata ridhaa yao ya kuwa viongozi watakwenda kutekeleza. Tusipokwenda kuwasikiliza, hatutaweza kuchagua vizuri ni nani ambaye atakwenda kusimama na sisi katika kipindi cha miaka 5. Badala yake tutachagua watu kulingana na majina yao, kulingana na koo zao, rangi zao na namna gani wanaonekana, lakini si kwa sera na uwezo wao. Hatutaweza kuchuja vizuri na kujua ni nani ambaye atakuwa amebeba agenda za wananchi na hajabeba agenda yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo twende tukawasikilize ili tuweze kuchuja vizuri kwamba miongoni mwao ni nani ambaye atatufaa kuwa kiongozi wetu. Lakini pia katika kipindi hicho cha uchaguzi kuna vitendo vya rushwa, na sisi sote kwa pamoja tusikubali rushwa ikawa sehemu ya uchaguzi huu. Rushwa ni adui wa haki, sote tunafahamu, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo, sote tunafahamu. Kwa hiyo tukiruhusu rushwa ikatamalaki kwenye uchaguzi huu, hatutapata viongozi wenye sifa na uwezo. Badala yake tutapata viongozi ambao wanatokana na nyinyi wamewapatia wananchi, kama hongo, rushwa ama fadhila. Viongozi wa namna hii hawatazungumza wala hawatashughulikia masuala ya wananchi baada ya kuingia madarakani. Jambo ambalo watahangaika nalo ni namna gani ya kurejesha kile ambacho wamewapatia wananchi kipindi cha kampeni kupitia nafasi ya uongozi ambao watakuwa wameipata. Mwenge wa Uhuru na wenye haki na uwezo wa kuwa viongozi wanakosa haki ya kuwa viongozi. Wagombea wasitoe rushwa, lakini pia sisi wapiga kura watarajiwa ambao ni wananchi tusikubali kupokea rushwa. Sasa eneo hili kidogo ukizungumza watu wanakuwa kama hawataki kuelewa, kwa sababu ipo tabia. Kuna baadhi ya watu waliibuka hapa wanaitwa wajumbe. Wajumbe oye! Watu hao walikuwa wanatambua kabisa kwamba nyakati za uchaguzi ni nyakati za kuvuna. Unakwenda kuvuna nini? Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tusikubali rushwa ikawa sehemu ya uchaguzi. Lakini pia katika kipindi hichi chote cha maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, lazima tuhakikishe maeneo yetu yanaendelea kuwa salama. Amani, utulivu na usalama wa maeneo yetu ni jambo la msingi na kubwa na kipaumbele namba moja hata katika kipindi hiki cha uchaguzi. Wapo baadhi ya watu ambao sio waaminifu ndani ya taifa hili, wanaweza wakatumia matukio haya ya kidemokrasia na uchaguzi kuleta uchochezi, kuleta ajenda za kutuvuruga, kuleta ajenda za kutugawa. Watu wa namna hiyo tusiwape nafasi na wala tusiwasikilize. Wananchi wanatamani kusikia sera za wagombea, lakini sio mambo ya kuwagawa wala kuleta uchochezi wala kuleta vurugu katika maeneo yetu. Na tukiona watu wa namna hiyo, tutoe taarifa kwa viongozi, lakini pia tutoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze kuchukua hatua mara moja ili kudhibiti maeneo yetu haya yaendelee kuwa salama. Lakini pia katika kipindi hicho tutaendelea kupokea wageni wengi sana katika maeneo yetu. Kama wamekuja kwa ajili ya masuala ya uchaguzi, wafanye masuala hayo ya uchaguzi, waondoke, wakituachia jiji letu la Dodoma likiendelea kuwa salama. Lakini wasije wakawa wanapita katika maeneo yetu wakileta mambo ambayo yataenda kutuvuruga na kuharibu usalama wetu. Na tukiona pia wanapita na agenda hizo, tutoe taarifa mapema kabisa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze kuchukua hatua mara moja. Mwenge wa Uhuru oye! Tusikubali kuvurugwa kwa namna yoyote ile, na watu wa namna hiyo hawana nafasi ndani ya jiji la Dodoma, kwa sababu tumeshazoea amani, tumezoea utulivu kama ambavyo tumeachiwa na waasisi wa taifa hili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, taifa moja lenye umoja, mshikamano, utulivu, amani na usalama. Kwa tunataka hata uchaguzi umalizike salama, tuendelee kubaki namna hiyo, kwa sababu ndio utaratibu wetu wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Siku ya kupiga kura sote tuende tukapige kura, wale wenye Kwa kipindi cha miaka 5, sababu uchaguzi huu utakutana tena 2029. Mwenge wa Uhuru. Na kwa namna ambavyo serikali inaendelea kujipanga, zoezi la kupiga kura halitachukua muda mrefu. Itakuwa ni muda mfupi, unakwenda kupiga kura na baada ya hapo unakwenda kuendelea na shughuli zako. Kwa hiyo kupotezea muda, twende tukapige kura wakati ukifika wa kupiga kura.
Mwenge kule.
Baada ya kupiga kura, waliopata ridhaa ya wananchi watatangaza kuwa viongozi, wape ushirikiano ili waweze kutimiza yale ambayo wameahidi wananchi, lakini pia waweze kutimiza na kutekeleza sera na mipango ya serikali ambayo itakuwepo katika kipindi hicho.
Ni uje mwangu mimi siwapendi scout.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zangu wananchi, wapo baadhi ya watu ambao wanaendelea na uchaguzi baada ya uchaguzi, wanawakwamisha wengine kwa sababu tu kwao hawajapata nafasi na ridhaa ya wananchi ya kuwa viongozi.
Scout. Mimi siwapendi. Mimi kipindi nasoma, nilikuwa nazinguana nao sana. Siwapendi wala vielele.
Inakuwa ni kukwamisha kipindi chote. Mwenge wa Uhuru tuwape ushirikiano viongozi ambao wamepata ridhaa ya wananchi kwa mfumo wa kidemokrasia ili waweze kutimiza yale ambayo wamewaahidi wananchi, tusiwakwamishe.
Mpaka kuweka mafuta.
Na kama kuna mtu anaendelea kutamani uongozi baada ya uchaguzi kufanyika, basi 2029 ataomba tena ridhaa ya wananchi kwenda kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mimi siwapendi hao. Pale scout kuna jamaa amesha kunizingua tumechelewa shule.
Mwenge wa Uhuru. Pamoja na mambo haya ya uchaguzi, pia tunaendelea kuhimiza wananchi juu ya uhifadhi mzuri wa mazingira, kwa sababu tunayo changamoto, lakini pia watu wamekuwa na shughuli mbalimbali za uchimbaji wa madini, madini ya ujenzi, lakini pia yale madini ya mito, bila kuzingatia uendelevu na uhifadhi mzuri wa maeneo yale yote ambayo yanakuwa yameshachimbwa hayo madini ya ujenzi.
Akanizingua kinoma na akanigonga ngumi sote. Alinigonga mwanangu. Alinipinya hivi. Sasa mabraza mimi nikawa nimewafuata kwa nia ya kuambia mwanangu mimi nimegongwa. Sasa wale sio scout wanaogopa hauni. Nikawafuata mabraza, nikamwambia braza mimi nimepigwa. Nikamuonyesha hivi maalama mimi nimegongwa. Sema dogo, ukifika toka tu shule saa 8 nionyeshe.
Hawafanyi urejeshaji wa matabaka madogo na haya ya na uzuri hapa tunaye pia waziri wa madini, Mwenge wa Uhuru.
Kafika saa 8. Nikaenda nikamsetishele pale. Mimi nikakwepa zangu njia kwamba ili asinione kama nimewachonga. Yule msenge alifinywa sawa. Alifinywa afu baadaye wakawa wanaangalia wanione, wakaniona.
Kama Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, watu wanaendelea na shughuli zao lazima pia wahakikishe uendelevu wa shughuli hizo na uhifadhi mzuri wa mazingira, sababu maeneo hayo wakati mwingine yamebadilika kabisa na kuharibika na kusababisha mashimo ambayo yalikuwa hayana kwenye Mwenge wa Uhuru.
Wewe dogo njoo. Huyu ndo alikupiga. Nikasema mama yangu. Sasa yule jikaja kwa kate banzi dogo, nikamwambia hamna, achana naye. Nikamgeukia mablaza. Unasema tumwache? Ah, wewe scout mpige huyu. Wewe nikamwambia hamna, nikamnasa banzi.
Lakini pia shughuli za viwanda hususan katika maeneo haya ya mjini ambazo zinazalisha taka kemikali ambazo zinatiririka juu ya uso wa dunia na kuharibu kabisa baonia ya viumbe hai, yenyewe pia ikaleta changamoto katika mazingira yetu.
Pale wanakaa hadi asubuhi. Hivyo hivyo wanakuwa wanabadilishana.
Lakini pia shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji tumekwenda kuharibu mazingira. Shughuli za kilimo ambazo hazizingatii uendelevu, shughuli za ufugaji, watu wamekuwa na tabia ya kufungulisha mifugo bila kuzingatia nyanja za malisho zilizopo. Lakini inawezekana kwa hapa Dodoma jiji sio jambo kubwa sana la ufugaji, lakini katika maeneo mengine ya pembezoni mwa jiji huko inaweza ikawa ni changamoto nyingine pia, pamoja na uzalishaji wa taka ngumu ambazo haziondoshwi mara moja kupelekwa katika maeneo ambayo yametengwa kama ya kuhifadhia na kuchakata taka hizo ambayo ni madampo. Hayo yote kwa pamoja yameharibu mazingira yetu, na mazingira haya yana tabia moja, ukiharibu yenyewe haichukui muda mrefu inakuharibika. Kwa sababu hatujayatendea haki, ndio maana yenyewe hayatutendei haki safari hii, na matokeo yake ndio haya ambayo tunaona ongezeko la joto juu ya uso wa dunia, masuala ya mafuriko na maporomoko, ardhi kupoteza rutuba, ukame, lakini pia majira ya mwaka kubadilika, mvua zinanyesha isivyo kadri, lakini pia haifahamiki uvuli ni lini, masika ni lini, wala kiangazi ni lini. Ukimuuliza profesa pale Mstahiki Meya anaweza kukueleza enzi zao walikuwa wanafahamu kabisa ya kwamba mvua ni lini itaanza, lini itakata, kiangazi kinaanza lini na lini kinamalizika. Lakini safari hii mambo yamebadilika. Haya ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hatuwezi tukaendelea na mambo haya tukakaa kimya, kwa sababu mazingira haya ndio ambayo yanatupatia kila kitu kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zetu zote.
Hizi tuondoke.
Ndio maana tunaendelea kuwasisitiza wananchi juu ya uhifadhi mzuri wa mazingira, tuendelee na programu za upandaji wa miti kwa ajili ya urejeshaji wa uoto wa asili ambao umeharibika, na programu hizi lazima ziwe endelevu katika maeneo yetu yote.
Shachoka.
Tupande miti, lakini pia tuhakikishe miti ambayo tunaipanda tunaitunza, ili yale makusudi mahususi ya upandaji wa miti hiyo yaweze kufikiwa vizuri. Lakini pia taka ambazo tunaendelea kuzagaa katika maeneo yetu tuendelee kuziondosha na kupeleka katika maeneo ambayo yametengwa, ili ziweze kuchakatwa vizuri na kuhifadhiwa kule na kuondoa kabisa uharibifu wa mazingira. Na tunapoendelea na shughuli zetu nyingine zote za kibinadamu na za kiuchumi, tuhakikishe uendelevu wake kwa kuhifadhi vizuri mazingira,
Tamara nimwambie kati.
Kuhakikishia uendelevu wa kufanya shughuli hizi.
Okay.
Mwenge wa Uhuru.
Unamfuata pale unamwambia mwanangu muda umeisha.
Kwa ajenda ya mazingira ni ajenda ya kudumu katika maeneo yetu yote, si serikali peke yake, lakini pia wananchi wote kwa ujumla wetu lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kulinda mazingira ili yaweze kutusaidia sisi kuendesha shughuli zetu za kila
Mwambia unamfuata pale unamwambia muda umeisha mwanangu. Ah, umeisha. Anasema hivi, anasema mwekeni nakuja.
Mwenge wa Uhuru.
Nitunzieni.
Dodoma safi.
Safi.
Ndugu zangu, pamoja na ujumbe mahususi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, pia Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwakumbusha wananchi juu ya kuzingatia na kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi umekuwa changamoto bado katika jamii yetu, pamoja na jitihada nzuri ambazo tunaendelea kufanya na serikali pia na wadau mbalimbali wa sekta ya afya, lakini bado changamoto hii tunaendelea kupambana. Ndio maana Mwenge wa Uhuru unaendelea kukumbusha kwamba jamii yenyewe sasa inatakiwa kuongoza katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu.
Afu si ndio yeye anayesema.
Ugonjwa uliingia nchini kwetu mwaka 1983. Kwa leo hii tunaendelea kuishi na ugonjwa huu kwa miaka 40. Na tunakumbushwa kwamba mwaka 1990 mpaka miaka 2000 kasi ya maambukizi ya ugonjwa huu ilikuwa kubwa na ikapelekea kuwepo kwa wategemezi, wajane pamoja na wagane, jambo ambalo lilipelekea aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa kutangaza kwamba ugonjwa wa ukimwi ni janga la kitaifa na liingie katika jumbe za kudumu za mbio za Mwenge wa Uhuru, ili kila mwaka wananchi wote kote nchini waendelee kukumbushwa kuchukua tahadhari, lakini pia kuongeza nguvu na umakini katika mapambano dhidi ya ugonjwa. Kwanza twende tukajue afya zetu kwa hiari, twende tukapime, tujue afya zetu ikoje. Na kwa bahati mbaya, kama kutambulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi bado sio mwisho wa maisha. Utapewa utaratibu mzuri na matibabu kwa namna gani bora zaidi ya kuishi na kuangalia afya yako, ikiwa ni pamoja na matumizi ya dawa za matibabu makali ya virusi vya ukimwi kwa maana ya ARV. Lakini pia lazima tuendelee kuwa waaminifu. Wale wenzangu ambao wana ndoa zao, tuwe waaminifu katika mahusiano yetu na mwenza zetu. Wenye wachumba wao hivyo hivyo, wenye marafiki zao hivyo hivyo, tuendelee kuwa waaminifu. Watu wamejisahau, wanaendelea kienyeji kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Jambo ambalo linaendelea kuleta maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia wale wenzetu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tuendelee kuonyesha upendo, tusiwanyanyase wala kuwanyanyapaa. Mwenge wa Uhuru oye! Tuongeze nguvu katika hayo. Lakini pia vijana wenzangu ambao kwa wakati mwingine tunaonekana tukiwa na haraka ya mambo hivi, tuendelee kuchukua tahadhari. Na tahadhari kubwa ambayo tunataka kufanya hapa pamoja na tahadhari nyingine ni matumizi ya kinga. Kwa tutumie kinga wakati wote, tusiende kienyeji kwa ajili ya kujali afya zetu na wale ambao tunawapenda. Pamoja na masuala ya ugonjwa wa ukimwi, pia tunayo changamoto ya ugonjwa wa malaria. Ni ugonjwa wa hatari ambao kwa kiasi kikubwa umeendelea kuathiri wamama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Na ugonjwa huu wataalamu wa afya wanatueleza usipopata matibabu ya haraka, kasi yake ya kusababisha kifo ni kubwa. Kwa na sisi lazima pia tuongeze kasi katika mapambano. Hapa halmashauri ya jiji la Dodoma tunaendelea kuwapongeza kwa sababu hali ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria ni asilimia 0.9. Kwa mnaendelea vizuri kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Lakini malengo ya serikali kufikia 2030 tunataka kuwa na zero malaria kabisa. Na tukiongeza nguvu jiji letu la Dodoma tunaweza tukawa wa kwanza kufika hata kabla ya 2030. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Tuendelee kuhamasisha wananchi wetu matumizi ya vyandarua, matumizi sahihi ya vyandarua, vyandarua vyenye dawa, vyandarua safi. Wakati wote tulale katika vyandarua, tusibadilishe matumizi ya vyandarua. Maana wako baadhi ya watu kupewa vyandarua, lakini wanabadilisha matumizi ya vyandarua. Wengine wanakwenda kuvulia samaki, wengine wanakwenda kupikia kuku, lakini wengine wanakwenda kuweka kwenye bustani, mambo ambayo sio makusudi ya kupewa vyandarua. Kwa hiyo tutumie vyandarua kwa usahihi wakati wote, lakini pia tuhakikishe maeneo yetu yanaendelea kuwa safi. Tufyeke vichaka vyote ambavyo vinazunguka makazi yetu, lakini pia tuondoe kabisa na kufukia kabisa vidimbwi vyote ambavyo vinatuamisha maji na kuweza mazalia ya mbu.
Na hiyo kubwa kubwa hiyo.
Lakini pia tunapoumwa tusinywe dawa tu za malaria, twende tukapime tujue kama kweli tunaumwa malaria au hapana. Maana wako baadhi ya watu wamegeuka madaktari wenyewe, akiona tu anaumwa kichwa kinauma, mgongo ama homa kidogo hivi, anakimbia moja kwa moja duka la dawa, ananunua dawa ya malaria, akisema hii itakuwa ni malaria, anakwenda kunywa dawa ya malaria. Wakati sio kila homa ni malaria. Sasa ukinywa dawa ya malaria bila kupima na kujua kama unaumwa malaria utapata changamoto baadaye. Dawa ya Wapatie matibabu mahususi. Na katika hili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapangaiki kabisa, sababu ameendelea kujenga vituo vingi sana vya kutolea huduma za afya.
Ha?
Kwa hakuna namna ambayo tunaweza kufanya kwa kusema kwamba hatuna pa kwenda kujua afya zetu kama hatujapewa dawa, sababu vituo vya kutolea huduma za afya vipo vya kutosha. Twende tukapime tujue kama tunaumwa malaria tutapewa dozi ya malaria, kama sio malaria basi tutapewa dozi ambayo inahusika na ugonjwa huu, na kama itakuwa malaria baada ya kupewa dozi ya malaria tumalize dozi, maana wapo baadhi ya watu hawamalizi dozi, akiona amepata nafuu kidogo hivi anakatisha dozi ya malaria, jambo ambalo pia linaendelea kutengeneza usugu wa dawa hizi za malaria na kusababisha homa ya malaria kuwa ya kujirudia rudia. Kwa hiyo ndugu zangu, tumalize dozi. Lakini pia mama wajawazito kwa mahususi wake kabisa na kwa kipekee wawaishi mapema kwenda kuanza kliniki ili waweze kupatiwa dawa kinga ambazo zitawakinga wao pamoja na watoto waliobeba dhidi ya ugonjwa wa malaria. Na bado serikali inaendelea kuhimiza matumizi ya dawa za pasi na kwa maana ya SP kwa ajili ya kuwakinga wamama hawa wajawazito pamoja na watoto ambao wamebeba dhidi ya ugonjwa wa malaria. Tukiyatimiza haya na mengine ambayo tunaendelea kuelezwa na wataalamu wa afya, tutaweza kufikia malengo ya zero malaria.
Oya.
Na ndio maana kupitia Mwenge wa Uhuru tunakumbushwa kwamba zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Oya.
Mwenge wa Uhuru oye!
Tupo hapa.
Lakini pia tunawakumbusha wananchi kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya adui rushwa, kama ambavyo tumeeleza hapa kwenye uchaguzi ni kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui ya maendeleo, lakini pia rushwa ni kosa la jinai.
Eh? Unasema? Ah, huku wanapoongea viongozi.
Hata kiimani rushwa ni kosa, lakini pia kimaadili rushwa ni kosa.
Ah.
Na kwa namna yoyote ile ambayo utaweza kuitaja rushwa bado itaendelea kuwa kosa mbele ya jamii. Ndio maana kupitia Mwenge wa Uhuru tunakumbushwa, kwa sababu vitendo vya rushwa ili viweze kutokea lazima kuna pande mbili, anayetoa na kupokea. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Watu wamekosa haki zao, watu wamecheleweshwa kwenye mambo yao kwa sababu ya rushwa, na hususan katika taasisi ambazo zinatoa huduma, changamoto ndio kubwa, na baadhi ya watu wamepoteza kabisa maisha kwa sababu ya kucheleweshwa kupata huduma kwa sababu hajatoa rushwa. Ndugu zangu watendaji wenzangu ndani ya serikali, lakini pia katika baadhi ya miradi ya maendeleo, jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunapita huko tunaona zimeendelea kuvunjishwa kwa sababu ya ubadhirifu, hujuma. Mambo haya yanaumiza sana, kwa sababu malengo ya serikali yanakuwa hayatimii. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia sisi wananchi wenyewe wakati mwingine ndio tumekuwa wa kwanza kabisa kuomba kutoa rushwa. Mtu anafika ofisini kabisa, naona ni utamaduni wa kawaida kwamba kiongozi na afisa, kwa sababu jambo langu nataka liende haraka, nitakupatia kitu fulani, anashawishi kabisa kutoa rushwa. Mwenge wa Uhuru oye! Na baadaye inaonekana ni utamaduni wa kawaida kabisa kutoa na kupokea rushwa, na watu wanaona kama ni haki yao kufanya hivyo. Hatuwezi kuenda na taifa la namna hii. Ndio maana sote kwa dhati ya mioyo yetu lazima tukatae rushwa, na ndio maana tunaendelea kuhimiza watoto wadogo walioko mashuleni waendelee kufundishwa mambo haya, uzalendo, uadilifu, maadili na uaminifu, wafundishwe mapema, kwa sababu nia ya serikali na imani ya serikali kwamba watoto hao wakija kuwa wakubwa ndio ambao watakwenda kuingia kwenye utendaji ndani ya sekta ya umma, lakini pia kwenye sekta binafsi, lakini pia miongoni mwao watakuwepo viongozi katika ngazi mbalimbali za mamlaka wakiendelea kutoa maamuzi mbalimbali ndani ya taifa letu. Kwa wakichukia rushwa kwa dhati ya mioyo yao, angali wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa, wanakuja kuwa Watanzania wazuri sana. Lakini sote kwa pamoja pia lazima tutoe taarifa na kusaidia taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Unapoona vitendo na dalili zote za rushwa, toa taarifa. Lakini taarifa ambazo tunazitoa lazima ziwe taarifa sahihi, zisiwe taarifa za majungu wala taarifa za kusingizia. Tutoe taarifa sahihi ili taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa waweze kuifanyia kazi na kutoa matokeo yake. Na namba ipo ya bure pia ya kutoa taarifa hizo, hata kama hauna salio au mtandao wote ule, ukipiga namba hiyo moja kwa moja atapokea na kuchakata taarifa yako, na mwisho wa siku utakuwa umetoa mchango wako mkubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Na namba hiyo 113 113, namba ya bure. Pamoja na jambo hilo la rushwa, pia tunayo changamoto ya dawa za kulevya.
Changamoto hii inaendelea kuathiri vijana wenzetu walio wengi.
Scout ana mbwembwe na watu.
Vijana kati ya miaka 14 piga hiyo tarehe mpaka miaka 45, kundi hili ndio linaathirika sana.
Ana shift.
Wapo baadhi ya watu wachache sana kwenye taifa hili ambao wanaendelea kutajirika, lakini pia wameendelea kunufaika na biashara ya dawa za kulevya, na wameendelea kunufaika huko kupitia afya za vijana wenzetu.
Acha. Yaani unamkata banzi moja akaweza kukunjia madude yake. Unamkimbiza na mawe.
Vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili, na hata ngazi ya wilaya vituo ngazi ya na idadi kubwa iliyokuwepo.
Anakuja wewe na wewe tufuateni. Twende wapi blaza? Wewe na wewe tufuateni.
Vijana hao badala yake wamekuwa wategemezi kwa sababu ya uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya.
Kwenye mwenge.
Wamekuwa wategemezi kwa wazazi, wamekuwa wategemezi kwa jamii, lakini pia wamekuwa wategemezi kwa serikali kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya.
Cheki huyo mwingine, cheki.
Sote kwa pamoja lazima tuungane na serikali katika mapambano haya, na sisi wananchi jukumu letu ni moja, kutoa taarifa tunapoona biashara ya dawa za kulevya, usambazaji wake au utumiaji wake.
Toka tunapanda. Nakimbilia mic.
Na hapo pia iko namba ya bure ya kupiga ya kutoa taarifa. Wewe wala usigombane na mtu, wewe toa taarifa. Na namba hiyo ni 119. 119. Utakapopiga, wataalamu watapokea namba yako hiyo na watafanyia kazi na watakuwa umetoa mchango wako. Lakini pia tuendelee kutoa taarifa kwa viongozi na vyombo vya ulinzi na usalama, ili na wenyewe pia waweze kuchukua hatua mara moja. Jeshi la polisi pamoja na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya ambao ndio wamepewa mamlaka ya kuongoza mapambano haya, lazima na wenyewe pia waongeze nguvu katika mapambano, tuendelee na msako, sababu mambo haya hayafanyiki katika maeneo ya wazi, yanafanyika katika maeneo ambayo yamejificha. Tuendelee kuchukua hatua kule na zionekane kwamba kweli hatua hizo zimechukuliwa, ili iwe funzo kwa wengine. Tusioneane uhali, tuchukue hatua madhubuti kabisa, kwa sababu tumepewa dhamana ya kufanya hivi ili tuweze kusaidia vijana wenzetu na taifa letu liweze kufikia malengo mahususi kabisa ya kwamba masuala ya dawa za kulevya sio sehemu yake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na katika jiji hili la Dodoma. Lakini pia vijana wenzetu ambao wameingia katika uraibu wa dawa za kulevya, tusiwaone kwamba ni wakosefu kabisa kwenye jamii, hawafai na hawana namna yoyote ya kufanya wala kutoa mchango wowote. Hapana, tunapeleka katika vituo vya kupata huduma, wapate unafuu wa matumizi ya dawa za kulevya kutokana na uraibu wao wa uondoke, na baada ya hapo pia tuwape stadi mbalimbali za maisha, na baada ya hapo pia tuwape shughuli mbalimbali za kiuchumi waweze kufanya. Usipofanya hivi, baada ya kupata matibabu bila kuwa na shughuli za kufanya, watarudi tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya, na jambo hili litakuwa la kujirudia. Kwa sote kwa pamoja tuungane, lakini pia wazazi na walezi tuendelee kuwalea vijana wetu kwenye maadili, na tunapoona tabia zozote hatarishi tuwaonye mapema na kuwachukulia hatua mapema kabisa, ili waweze kurudi kwenye mwelekeo mzuri na wasiingie katika matumizi ya dawa za kulevya. Mwisho kabisa, tunaendelea kuwakumbusha juu ya uzingatiaji wa lishe bora kwa ujenzi wa afya imara, na tunakumbusha kwamba lishe si kujaza tumbo, zingatia unachokula. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikueleza pale wakati tulipokuwa tunakagua ile mada ya lishe ya kwamba taifa letu na imani yangu pia hapa Dodoma hatuna changamoto ya usalama. Chakula kipo cha kutosha, tunalima, Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutubariki, tunapata mazao ya chakula kutosha kabisa. Lakini pia hata tunapohitajika kununua bado tunanunua kwenye bei ambayo inafikika kule masokoni. Ila changamoto ya lishe duni inatokana na tabia na mtindo wa maisha. Tunakula kwa utaratibu gani? Katika makundi yote sita ya chakula, vyakula vya nafaka, vyakula vya jamii ya kunde, lakini mboga mboga, matunda, mazao ambayo yanatokana na wanyama, lakini pia masuala yote ambayo yanahusu mafuta ambayo yanatokana na mimea, ikiwa pia ni pamoja na maji safi na salama. Ukiangalia vitu ni vile vya kawaida kabisa vinavyopatikana katika jamii yetu. Ile changamoto ya lishe duni inatokana na namna gani tunaandaa vyakula, tunakula kwa uwiano gani, lakini pia wakati gani milo yetu inapishanishwa. Ndio maana tunapata changamoto za lishe duni, masuala ya udumavu, ukondefu, uzito uliopitiliza, masuala ya matumbo. Watu wanaona ni sifa hiyo, wanaita kitambi, lakini ni matumbo tu, wengi wawe na matokeo yake ni magonjwa, pamoja na magonjwa sio ya kuambukiza, mtindo wa maisha. Kwa tunaendelea kuendelea taarifa Ofisini sio eneo lao, watoke waende wakazungumze na wananchi.
J go get. Okay.
Tayari chakula wanacho, waeleze namna bora ya uandaaji wa chakula na namna bora ya mtindo wa ulaji na wa kuzingatia vile vyote ambavyo wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba wanapata lishe bora na hawali kwa kujaza matumbo, bali wanazingatia wanachokula, kwa sababu Mwenge wa Uhuru unatukumbusha kwamba lishe si kujaza tumbo, zingatia unachokula. Lakini wamama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wazee, vijana wa rika ya balehe, pamoja na wagonjwa wenye mahitaji maalum ya kilishe, watu hawa kwenye jamii lazima wapewe msisitizo wa kipekee kabisa katika uzingatiaji wa lishe, kwa sababu pia mahitaji yao ya kilishe ni ya kimahususi. Lakini pia makundi mengine yote ambayo sijayataja, sote kwa pamoja pia tunatakiwa kuzingatia lishe katika yale ambayo tunafanya, ikiwa ni pamoja na ufanyaji wa mazoezi. Ndugu zangu, ni imani yangu kwamba mtakuwa mmesikia, mmeelewa, lakini pia mtaendelea kutafakari na kisha kutekeleza kwa vitendo kabisa ujumbe mahususi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wa jiji la Dodoma. Asanteni sana kwa kusikiliza, tutakutana baadaye.